Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na hii hapa ni update na kupatia leo hii. Imetimia miaka 10 toka alipofariki Steven Charles Kanumba, mwigizaji huyu kwa upande wa filamu hapa Tanzania. Steven Charles Kanumba alifariki tarehe kama ya leo mwezi kama huwapa mwaka 2012, ambapo kifo chake kilitia simanzi upande wa filamu lakini pia hata na taifa kiujumla, kutokana na umahiri wake wa kujaribu kushiriki ama kuipeperusha bendera ya filamu ya Tanzania kwenye mipaka ya nje. Kanumba ambaye leo hii anatimiza miaka 10, wasanii mbalimbali wameweza kumkumbuka na kushare kwenye kurasa zao za Instagram, akiwemo Aunty Ezekiel ambaye aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika "Rest in peace Nuanko wangu", halafu akaweka emoji ya kushukuru kisha akaweka kopa la love. Lakini mtu mwingine ambaye aliposti ni Johari ambaye alishawahi kufanya kazi na Kanumba. Yeye aliandika "It has been 10 years now, we will remember", huku akiposti post ya Kanumba ikiwa imeandikwa miaka 10. Ikumbuke tu kwamba Kanumba alizaliwa mwaka 1984 mpaka kufariki mwaka 2012. Mwingine ambaye ameposti na kuandika kuhusiana na Kanumba ni pamoja na Wema Sepetu ambaye pia alikuwa ni mtu aliyefanya kazi kwa ukaribu zaidi na marehemu Kanumba. Yeye ameposti picha kadhaa zikimuonesha akiwa na Kanumba ambazo zilikuwa ni filamu ambazo aliziigiza na kuandika "Rest easy Bobo". Sasa kwenye line ya simu tunaye Johari ambaye anafunguka na kutueleza moment ambazo anazikumbuka enzi za uhai wa Kanumba, lakini pia anagusia na haya mengine.
Mimi kwa kweli kwanza nasikitika kwa sababu unaona sasa hivi ni miaka 10, lakini ni kawaida unaona kama ametutoka jana tu, lakini ni miaka 10 sasa imetimia, lakini bado hatuwezi kuamini, tunaona kama ni jana tu ndio Kanumba ametutoka. Kwa hiyo tunaona pengo lake kwa kweli kuzibika ni ngumu sana, kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka daima.
Tunaona kwenye upande wa filamu sasa hivi mambo yamehamia kwenye tamthilia zaidi, ambapo hata waigizaji wengi ndo huko wameelekea. Angekuwepo, unahisi angeweza kuendelea pia kufanya vizuri kama ambavyo alivyokuwa akifanya kwenye filamu moja moja?
Angefanya vizuri zaidi kwa sababu hata hivyo sisi tulianzia kwanza kwenye tamthilia zamani. Baada ya tamthilia ndio tukaja kuanza kucheza filamu. Kwa hiyo ina maana hiki ni kama kitu cha marudio tu kwetu sisi. Kwa hiyo angekuwepo zaidi, kuna vitu vingi, kwa sababu unajua mkiwa wengi ambao mmetoka mbali na mnajua vizuri tasnia, ni rahisi kufanya kitu kizuri zaidi na kuweza kushirikiana. Kwa hiyo angekuwepo yeye pia, nadhani nguvu ingekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu pia mkibaki wachache na yenyewe inakuwa kuna nguvu fulani inapotea. Kwa hiyo tungefanya kitu kikubwa zaidi na zaidi zaidi, kwa sababu kwanza tungetengeneza tamthilia ndio, lakini zenye ubora, na kwa sababu walikuwa wameshaanza kufungua wigo wa nchi mbalimbali, basi tungeweza kuzidi kufanya kolabo zaidi, japokuwa sasa hivi sawa tunafanya kolabo kama hivi, kina Lamata walienda Ghana, wasanii wengine sio wakaenda Nigeria, lakini pia tungefanya vitu vikubwa zaidi pia angekuwepo.
Una moment gani yote ambayo unaikumbuka enzi za uhai wake?
Kwa kweli inatukumbuka toka enzi za uhai yake. Nakumbuka sana Kanumba alikuwa anapenda sana kusema kwamba jamani, tutokeni jasho sasa hivi, lakini siku moja tutakaa kivulini. Na maana yake kubwa ilikuwa kwamba tufanye kazi kwa bidii zote ili mafanikio yetu yaje makubwa zaidi mbeleni. Lakini nasikitika kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumchukua kabla hata mafanikio yale aliyokuwa anayataka yeye. Ndio tu alipata mafanikio, lakini yalikuwa si yale ya ndoto yake ambayo yeye alikuwa anayategemea ya mbeleni.
Okay, una imani angekuwepo Ray, ile kampuni ya Ray Kigosi na Johari ingeendelea kuwepo ya production?
Ya, ingeendelea kuwepo kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya kama ushindani. Yaani tulikuwa tunaona huyu katoa hiki, kwa nini sisi tusifanye hivi? Kwa nini sisi tufanye vile? Kwa hiyo hata sisi wenyewe ilikuwa kidogo tuna hofu ya kusema kwamba tukiweza kusambaratika sasa hivi tutakuwa kama tumetoka kwenye mchezo ambao tulikuwa tunacheza, kwa sababu tulikuwa tunafanya mashindano fulani ambayo yalikuwa yanatija na yanaleta maendeleo kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa sidhani kama ingefikia huku ilikofikia sasa hivi, sidhani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yote ni mipango ya Mungu tu.
Sawa Johari, una neno gani labda kwa mama pamoja na Watanzania ambao wakimfikiria Kanumba wanamuona Johari huyo hapa?
Kwanza nampa pole sana mama na familia nzima, nawapa pole sana wasanii wenzangu na watu wote ambao wameweza kushirikiana na marehemu Kanumba katika kipindi chote cha uhai wake. Tatu, napenda kuwakumbusha tu watu wote na wasanii wenzangu pia, jamani, tusimsahau sana, tumkumbuke hata kwa sala, kwa sababu ni mwenzetu, tulikuwa naye, kwa hiyo tusimtupe kiasi hicho.
Asante.